Ya Pan Africa Album. Pan Africa Album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi ya mafans wangu na in general muziki wangu nilikuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuwaonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake, nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza featuring tofauti tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema bumper to bumper. Yeah, hilo lilikuwa la muhimu sana kujali hisia na matakwa ya fans, na mimi mwenyewe pia nimeliona lina umuhimu sana kutokana na ku exchange culture ni kitu cha msingi sana unapofanya collaboration na mtu mwingine. Kwa vile vile muziki wetu unatambulika sasa hivi, vile vile wanakuwa very excited kushirikiana nao, na kwa sababu vile vile unajua unapofanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine, yeye mwenyewe ana hamu na shauku ya kutanua muziki wake katika nchi yetu. Hilo kwangu pia lilikuwa rahisi pia kuwaomba na kuwataka kuweza kufanya kunisaidia katika kumaliza albamu yangu hii ya Pan Africa Album. Jina bado sijatoa, that's why nilikuwa naweka challenge ya kuguess katika mitandao ya kijamii, watu waweze kuguess kitu gani ambacho, jina gani ambalo naweza nikaita album yangu kutokana na hadhi na jinsi walivyosikia baadhi ya nyimbo zilizotoka, personality yangu, mimi ni mtu wa aina gani, je, nina uwezo wa kutoa album ya aina gani, na ukubwa labda nilionao katika utoaji wa album. Unajua album inamtambulisha msanii. Album inamtambulisha msanii ni sawa sana kukaa na mtu ambaye humjui ukaishi naye miezi 6 utakuwa ushamjua tayari. Kwa album ina nyimbo nyingi, utajua kabisa huyu mtu ana talent au hana, au anabahatishaga bahatishana. Kwa album ndio utajua rank ya msanii iko vipi. Album yake nzuri, anaimba vizuri. Je, nyimbo hii inafanana na ile ya mwanzo? Album huwa inamdefine msanii vile anavyotakiwa. Ndio maana nimetaka tu niwakumbushe tena nifanye album, maana nilikuwa na album mbili toka katika maisha yangu yote ya muziki. Zingine nilikuwa nikiuza single, nikasema basi wacheni niwatolee album ya tatu. Yeah. So kuna hilo ambalo nilikuwa nataka niwajuze. Vile vile nashirikiana na Ziki Media. Ziki Media. Kings Music inashirikiana na Ziki Media kufanya katika ile kufanya album katika kwa sasa hivi. Kwa hivyo msije mkashangaa kwa sababu gani Ziki anaapia katika kila nyimbo ya Alikiba na nini na nini, hapana. Ziki walitaka kufanya kazi na mimi, lakini tukaja na idea ya kufanya album. Tukasema basi sawa, tufanye album, tutakuwa mzuka zaidi. Yeah, kwa hivyo Ziki tunashirikiana, ndio maana unapoona Kings Music Ziki kwa pembeni, basi ujue tuko pamoja, tuna collaborate, ni partnership. Ni partnership ambayo tuliingia kufanya nao kazi ya album ya Alikiba. So yeah. Usinong'oneze mzee. Oya, sikia nikwambie kitu. Nataka niwaambie sijachagua katika zile challenge majina ni mengi, kuna watu wengi walikuwa wananitumia hii kwa mapenzi yao. Unajua unapokuwa na watu wanakutakia heri na wengine wanataka participate katika ndoto zako, kushirikiana na wewe katika kile unachokifanya, ni lazima kila mtu atatoa mchango wake wa kweli. Kuna waliokuwa wakifanya masihala katika kuchagua jina, lakini nimepokea majina mengi sana. Mengine nimeyapenda mpaka muda mwingine nikasema kwa nini sijachagua hili jina. Umeelewa? Lakini sasa huwezi kupenda yote. Mimi kwanza kabla sijataja jina la album ambayo nimeichagua, before ningeomba
1, 2, 3. Wow, wow, wow. Waliopatia jina Only One King. Yeah, Kibonge hapa tupate picha. Yes. Yeah. Okay, baada ya picha ya Alikiba pia tutapata picha kutoka kwa mwakilishi kutoka COSOTA, atasogea karibu pia. Yeah, sogea tupate picha pamoja kwa sababu uzuri Alikiba anashirikiana vizuri na serikali. Yeah.
Lazima tujali serikali yetu. Kwa vitu vingi sana tunatakiwa tumalizie. Kwa pia kuwaambia hawa mabwana wanatushika mkono ili tupige vizuri.
Okay, kama tumemaliza zoezi la picha basi tunaomba tumrudishe Alikiba. 1, 2, 3. Wow, wow, wow. Waliopatia jina albamu inaitwa Only One King. Yeah, Kibonge hapa tupate picha. Yes. Yeah. Okay, baada ya picha ya Alikiba pia tutapata picha kutoka kwa mwakilishi kutoka COSOTA, atasogea karibu pia. Yeah, sogea tupate picha pamoja kwa sababu uzuri Alikiba anashirikiana vizuri na serikali. Yeah.
Lazima tujali serikali yetu. Kwa vitu vingi sana tunatakiwa tumalizie. Kwa pia kuwaambia hawa mabwana wanatushika mkono ili tupige vizuri.
Okay, kama tumemaliza zoezi la picha basi tunaomba tumrudishe Alikiba. 1, 2, 3. Wow, wow, wow. Waliopatia jina albamu inaitwa Only One King. Yeah, Kibonge hapa tupate picha. Yes. Yeah. Okay, baada ya picha ya Alikiba pia tutapata picha kutoka kwa mwakilishi kutoka COSOTA, atasogea karibu pia. Yeah, sogea tupate picha pamoja kwa sababu uzuri Alikiba anashirikiana vizuri na serikali. Yeah.
Lazima tujali serikali yetu. Kwa vitu vingi sana tunatakiwa tumalizie. Kwa pia kuwaambia hawa mabwana wanatushika mkono ili tupige vizuri.
Okay, kama tumemaliza zoezi la picha basi tunaomba tumrudishe Alikiba. 1, 2, 3. Wow, wow, wow. Waliopatia jina albamu inaitwa Only One King. Yeah, Kibonge hapa tupate picha. Yes.